Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Dada wa msanii Diamond Platnumz, Esma Platnumz, ametoa nafasi kwa mashabiki ambao wanamfuatilia kupitia ukurasa wake wa Instagram kumuuliza maswali tofauti tofauti na yeye pia kuweza kuwapa majibu ya yale ambayo walikuwa wakimuuliza na walikuwa wakitaka pia kufahamu kwa undani zaidi kutoka kwake, kwa sababu ameshare kwenye Insta story yake kwamba washikaji muulize maswali na yeye atajibu pia kutokana na kile ambacho waliuliza. Ameweka ask me a question kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake, na amepokea maswali tofauti tofauti na yeye mwenyewe pia ameweza kuyajibu. Wa kwanza alikuwa ni huyu, anamwambia unatumia lotion gani? Akamjibu mafuta ya nazi. Lakini mwingine huyu hapa alimuuliza Esma Platnumz, unaongea na Zuchu vizuri? Esma akajibu sana tu. Mwingine akamwambia nakupenda sis, mimi pia kadada. Esma aliweza kumjibu hivyo. Unajichubua aku sio pigo zangu. Hiki ndicho ambacho alikijibu Esma kwa shabiki ambaye alimuuliza kuhusiana na kujichubua. Mimi sina swali ila nakupenda sana, msalimie Kibonge T. Yani alikuwa anamzungumzia Taraj, na Esma aliweza kumjibu shabiki huyu kwamba kazi pata. Esma aliulizwa pia una watoto wangapi, akajibu wawili, ila anafikiria kupata mtoto mwingine insha Allah. Aliulizwa siri ya ujasiri wako ni nini, maana unajiamini sana, siwezi kuingia Insta bila kukufuatilia. Kujiamini kama naweza kutokata tamaa, sikubali mtu anivunje moyo, kuwa na upeo wa mbali zaidi. Hiki ndicho ambacho alikijibu pia Esma Platnumz. Mimi napenda sana maisha yako, saa itakuwaje? Jitume, utafika unapotaka kufika. Hiki ndicho ambacho alimjibu Esma, shabiki ambaye alimwambia anapenda kuhusiana na maisha yake. Punguza shobo kwa Simba, Queen Darleen katulia, mbona hana shobo? Hacha kihenya henya dada. Huyu akajibiwa sawa, nimekoma. Mwingine akajibiwa I love you, unavyopambana, Mungu akutie nguvu. Akamjibu inshallah. Mdogo wako Nasibu amekutambulisha kuwa Zuchu ni wifi yako? Esma akajibu hapana, wewe kakutambulisha kwani? Koi, okay, mpenzi wako Koi mzungu? Esma akajibu best friend. Are you dating Koi? Akajibu best friend. Nampenda Taraji jamani, I wish ni muone. Akaweka picha Taraji hapa, akasema Taraji mwenyewe huyu hapa. Tunakupenda sana huku kwetu Kenya. Akasema oh, akashukuru. Nakupenda, akamjibu. Akitokea mtu anataka kukuoa utakubali? Hapana, siko tayari kwa sasa. Kwa nini unamchagulia mwanamke wa kuoa Diamond? Hilo pia ameweza kulijibu. Kwani tunalala naye huyo mwanamke mpaka tumchagulie? Unamdate Koi? Akasema swali gumu. Mpenzi wako ni nani? Esma akajibu mimi. Hivi kweli unatembea na Koi mzungu? Best friend huwa tunatembeaga naye mlimani kuangalia movie, dina tunatembea sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo Esma ameendelea kujibu kuhusiana na mahusiano yake na Koi mzungu na anamuita best friend. Huyu mwingine alimjibu da Esma, mtarajiwa kufunga ndoa lini wewe na Koi? Akacheka sana na kuandika ndoa tena? Ni kitu gani unakipenda zaidi ukiachana na biashara yako? Akaandika watoto wangu aisee. Ni kweli una mahusiano na Koi mzungu? Hili swali mbona kila mtu ananiuliza, yeye mwenyewe amepata wasiwasi. Ni kweli una mahusiano na Koi mzungu? Akajibu tena, who is your best friend? Njoo unisaidie, njoo unisaidie kunijibia, wananiuliza sana. Nafikiri hii ni message kutoka kwa Koi. Mpe salamu Mama Dangote, huwa nampenda sana, hana baya. Nakupenda sana Esma, Mungu akulinde wewe na familia yako, mbarikiwe. Nakupenda Mama T, soon nakuletea zawadi ya night dress dukani kwako. Akajibiwa asante. Are you dating someone? Nitakujibu nikiwa na uhakika. Una date na Koi Mwafrika? Kwani unataka ni date naye? Kwani unataka ni date naye? Nipe ruhusa. Hilo ndio jibu la Esma Platnumz. Amekuwa akijibu pia maswali mengine mengine kama ambavyo unaona hapo, ametolea ufafanuzi kuhusiana na issue yake na Koi. Kama una swali pia kwa Esma Platnumz unaweza kuliandika hapo chini na mimi nikaweza kulisogeza kwake moja kwa moja. Asante kwa DSTV na Samaki Samaki. Una maoni gani juu ya hili ambalo linaendelea kwa Esma Platnumz na Koi Mzungu? Ameulizwa pia kuhusiana na Zuchu na nafikiri umeona majibu yake. Niandikie hapo kwenye uwanja wa comments sasa hivi.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.